Hii sheria hii tunayoijadili sasa hivi, mswada huu wa tume ya uchaguzi pamoja na vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa na sheria yenyewe ya uchaguzi, ni mchakato wa muda mrefu. Kwa wale vijana ni kwamba jambo hili sisi tumeanza nalo mwaka 91. Mwaka 91 tulikuwa na mkutano pale Diamond Jubilee tarehe 6 mwezi wa 11, ndipo tulipodai vyama vya siasa virejeshwe kisheria nchini. Na katika mambo ambayo tuliomba serikali au tulitaka yafanyiwe kazi ni pamoja na kuwa na sheria ya uchaguzi ambayo itahakikisha kwamba chaguzi ambazo zinafanyika nchini zimeendeshwa katika hali ambayo wananchi watapewa nafasi ya kuweza kufanya uchaguzi wa viongozi wale ambao wao wenyewe wananchi wanawataka. Lakini tulizungumza habari ya tume ya uchaguzi. Sasa mimi nilichosema leo na nilikisisitiza sana kwamba nimesikia baadhi ya viongozi na bahati mbaya viongozi wenzangu wa upinzani wakitoa ushauri, kwanza wakizungumza kwa lugha kali kabisa kwamba hii sheria ni utani kwa demokrasia, hii sheria haina chochote, hii sheria ni upuuzi. Hapana. Kwa sababu hii sheria ni matokeo ya kazi ya miaka 33. Wamepita maraisi katika mfumo huu: Rais Mwinyi, Rais Mkapa, Rais Kikwete, Rais Magufuli. Hawakugusa hii sheria. Lakini Rais Samia alipoingia madarakani, mtakumbuka kama mna kumbukumbu sahihi, alisema nataka kufungua ukurasa mpya katika siasa za nchi hii. Na mimi naona pamoja na yote ambayo yanasemwa, yale ya 4Rs na nini na nini, ukurasa mpya ni hii sheria ya uchaguzi, tume ya uchaguzi. Kwa sababu uchaguzi ni maendeleo. Bila kuwa na uchaguzi unaofaa, yani nchi lazima itadumaa tu, kwa sababu watu ambao hawakubaliki, watu ambao hawana malengo, watu ambao sio wazalendo wanaweza wakaingia kutuongoza.